Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Walioifikia mpaka mimi nimeona maajabu sana. Nikasema haina jinsi, ngoja nikawasupport hawa watangu wa jadi hawa. Maana jambo walifikia hili jambo kubwa sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi sijawahi kushuhudia fainali ya mashindano haya. Nasikia tumeshawahi kushiriki kipindi hicho kilichopita hicho. Lakini leo hii nashuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo nikasema leo lazima nikashuhudia kwa macho yangu.
Ukasema liwalo na
Leo japo kwa nalizoma lakini nikasema leo naenda kushuhudia fainali hii.
Hauwezi ukabadilisha maamuzi leo.
Siwezi. Nimekuja kumsupport huyu mtani, sawa? Kwa hiyo nimekuja kumuunga mkono. Kwa hiyo siwezi kubadilika. Na nitaenda majukwani pale kuwaunga mkono, kushangilia mwanzo mwisho. Uzalendo umenishinda kwa kweli. Kwa sababu umenishinda kwa sababu uzalendo, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa sana. Ni jambo la kihistoria. Kwa hata mimi mwenyewe nimekuja kuweka historia kwamba nimeangalia fainali ya kombe la Kafu. Kwa hiyo yani mmoja kumsupport mtani.
Leo Yanga sasa mtani wako unamtabiria ngapi hapa Benjamin Mkapa kwenda fainali akishinda hapa nyumbani na kule?
Mimi kwa utabiri wangu hapa leo anashinda goli mbili.
Unampa goli mbili?
Mbili bila. Akishinda goli mbili, kombe kaileta hapa kombe. Na mimi namwahidi kwamba akichukua kombe nitaenda kumpokea. Kama kombe atalichukua nitaenda kumpokea na jezi yangu hii.
Wewe una imani kwamba leo Yanga anaweza kuwa bingwa?
Kabisa yani. Kabisa. Yani bila sina hata wasiwasi. Ndio maana wana Yanga wote hapa wana shangwe hali ya juu. Kwa sababu wana uhakika na timu yao kwamba lazima walete kombe hapa.
Wewe unadhani wapi msimu huu ambao nyinyi kama Simba Sport Club mlifeli?
Sema tupa feli sisi masuala ya usajili. Yaani usajili hata kama sisi sio wasomi lakini tunaangalia kama hapo usajili hapa sio wenyewe huu. Umeelewa? Na nilikuwa na maoni yangu ya mwendee Mo Dewji. Ikiwezekana aweke hela tumchukue Mayele, maana Mayele anaye aje atupe furaha kwetu.
Nataka Mayele.
Aje Mayele kwetu.
Bana, mashabiki wa Yanga watakuwa.
Sawa, anataka Mayele aje kwetu. Umeelewa?
Mayele aje.
Mayele naambia Mo Dewji kama ananisikia, avunje kibubu, Mayele amlete Msimbazi, tunamtaka sisi Mayele.
Sawa sawa, leo unaenda kumwangalia mtani wako anacheza shirikisho barani Afrika. Nani ambaye unaenda kumtazama sana akiwa kiwanjani?
Mayele bwana, huyu jamaa huyu.
Hebu tetema kwanza Mayele.
Huyu jamaa mimi namkubali sana jamaa, namkubali sana jamaa. Naambia Mo aje Simba, amchukue Simba wala nini, unataka Mo amlete Simba huyu.
Hebu Onyango akishinda anafanyaje?
Hamna wala.
Bwana, mimi nikushukuru mzee.
Bwana, nawapongeza na Yanga wote bwana, kwanza wamenipa ushirikiano hapa, hawanibuguzi, wananishangilia. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Yanga hapa.
Wanakupa amani.
Wana roho nzuri sana wa jamaa hawa. Hawanibuguzi, niko nakaa kwa amani, yani fresh yani.
Kuna mtu huko anataka kukununulia jezi ya Yanga.
Hapana.
Huyu hapa kajitokeza, hebu sogea huko.
Mimi nakununulia jezi ya Yanga. Namnunulia jezi ya Yanga.
Jezi ya Yanga.
Ufai.
Simba.
Hebu angalia kwanza.
Nimeona na ndio maana nikasemaje? Wana Yanga hawa mna roho nzuri. Mmenistiri ndugu yenu kwa hapa lakini mmenistiri, kwa hiyo mna roho nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa nini yani hautaki jezi?
Hutaki jezi kwa sababu gani?
Anaipenda Simba yangu. Japo imefanya vibaya lakini naipenda Simba yangu. Na ndio maana
Inki baadaye juzi.
Kuna watu wengi unaona watu ambao hawajavaa nani wamevaa nguo za kilaya, hawa ni Simba unajua. Wameogopa kwamba tukivaa jezi za Simba hapa tutazomewa, lakini mimi kwa sababu naipenda Simba nikasema naenda.
Bwana mwana Yanga, hebu mfundishe kutetema kidogo.
Bwana, unamwona Mayele anapotetema? Anapiga au sio bwana? Au sio bwana? Alafu
Na ndio maana nikasema Na ndio maana nikasemaje?
Bwana, mimi niwashukuru bwana.
Mo Dewji, tuletee Mayele.
Mayele.
Tuletee Mayele hapa.
Bwana anamtaka Mayele huyu.
Unamtaka Mayele? Nauli yake unaiweza? Uwezi nauli yake.
Semaje Mo Dewji tunamtaka Mayele aje.
Kununua kina sawa dogo. Watu ambao hawana mikataba, hawana. Wewe sawa dogo utanunua. Sio Mayele.
Bana pamoja bana, niwashukuru.
Bana haina noma.
Asubuhi tu.
Acha bwana.
Sua sua.
Wewe unafikiri ni nini ambacho kinawapa nyinyi kinawapa mzuka kwamba leo mnashinda?
Ni uzuri wa timu. Tuna timu nzuri. Unajua kuna watu ambao mpaka hivi sasa hawaamini, lakini labda niwaambie kitu kimoja. Tokea ligi ya Tanzania imeanza kuwekezwa, hii ndio ligi bora kuliko ligi yoyote kuwahi kutokea, na ndio timu pekee ambayo tumeshinda mechi Zaidi ya 60 bila kufungwa na mtu yoyote.
Ndio.
Hatujafungwa na timu yoyote. Sasa hawa Waarabu weupe tu tunawachukua.
Bana, lakini vaibu hili nyinyi wananchi mnalizika nalo bila kuwepo kwa Feitoto Zanzibar Finest.
Feitoto ni nani? Who is Feitoto? Tuna wachezaji zaidi ya Feitoto. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani unapokuja Yanga, unavyoondoka, kila kitu ulichokuwa nacho na kiacha Yanga. Sisi ndio tunajua kutengeneza talent. Feitoto alikuwa anacheza namba ngapi? Amekuja ameona na mwalimu, ndio akaonekana mzuri akajiona yeye nani? Tumeleta watu wengine, kazi inafanyika. Je, Faisali mechi inaanza tumeshinda, Faisali hayupo. Tumecheza mechi ngapi? Faisali ni nani? Yanga ni kubwa kuliko Faisali. Yaani Faisali fucking tu like others.
Bana, mambo.
Poa vipi?
Wewe pia unamkataa Feitoto?
Feitoto yani pengo lishazibwa kitambo sana. Tuna wachezaji hatari sana.
Wewe Feitoto mkumbuki kabisa.
Mudathir umemwona? Anatupia sio poa. Mudathir umemwona? Anatupia sio poa. Nakwambiaje? Leo hizi tatu leo Mwarabu anakufa leo.
Tatu bila Feitoto.
Bila Feitoto. Pengo la Feitoto liko wapi babu? Pengo la Feitoto alipo tena. Tuna Mudathir pale, tuna Shua Boy. Tuko vizuri mwaka huu nakwambia.
Bwana vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Finali mnaingia bila Feitoto. Unamwambia nini Feitoto?
Feitoto ni mchezaji mzuri, lakini unapozungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa. Pengine Faisal alivyokuwepo miaka nyuma tumepata ruzi tukiwa na yeye. Na sasa hivi ameondoka, tumefungwa kwenye ligi, kwa Premier League tumefungwa na EF, Faisal alikuwemo. Lakini ameondoka, hatujapata ruzi yoyote. Labda tumefungwa international match zizi, tumefungwa na Monastir. Unaona? Kwa hiyo Faisal sijaona pengo lake pale. Ni mchezaji mzuri, lakini kuondoka Yanga pale sijaona pengo lake lolote.
Nasemaje? Wanaomuona Faisal ni bora kwao, wamchukua wao. Sisi hatunaga pengo hata siku moja. Ukiondoa nikiondoka jino linaota jino. Umeelewa? Kaondoka Faisal alikuwa anajiona yeye ni mwamba kuliko yoyote. Sasa angalia anachokifanya pale Mudathir Yahya Abbas. Ni zaidi ya chochote. Unasemaje? Unasemaje? Ameondoka nani? Aliondoka mara ya kwanza Elitia ya Ebeneza Makambo. Tukasema tutampata mshambuliaji kama Makambo. Kuna nani pale? Kuna Predator, Mwamba, Mayele, Mtetemo. Ukimzungumzia dunia nzima inatetema. Dunia nzima inatetema. Unasema ukimtaja yeye, yani ukimtaja yeye Afrika nzima inatetema. Afrika nzima inatetema. Sema mchezaji anayegombaniwa Afrika nzima hapa Tanzania zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Mwamba, Predator.
Kuna mtu anaitwa Shifavilo kakataa bilioni 31 kwa ajili ya Yanga Afrika, sio yeye Faisal. Huyu achana naye, hatuna mpango naye, hatuna habari naye, hatumkumbuki tena kwa lolote.
Hii ndio Yanga.
Hatumkumbuki kwa kuna Shifavilo msimu ujao
Shifavilo.
Shifavilo wa Marumo anatua kakata bilioni 31 huko Bilioni 31
ndani.
Sasa hivi labda ungekuwa unazungumzia Aucho kidogo, tunakuja tunamiss kwenye hii game. Aucho anakosekana kidogo, tunakuwa kidogo tunakuwa na wasiwasi hapo. Lakini sasa hivi kuhusu Faisal katika maendeleo yetu sisi Faisal hajatuchangia chochote kile. Yaani kwa msimu huu Faisal hana mchango wote ule kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi hatupisha, hatuna wasiwasi.
Kaka, dakika moja kidogo. Dakika moja. Ndio maana hata logo yetu nasema daima mbele, nyuma mwiko. Haturudi nyuma kwa Faisal wala kwa nani, sisi tunasonga mbele. Anakuja Shifavilo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Huyo Faisal akaushe kidogo, endelee kulima uneni huko karafuu. Sisi tupo tunapiga soka.
Na ataomba msaada na hawezi kupewa. Ataomba msaada hawezi kupewa.
Nasemaje? Nasemaje? Kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Kama kutoka anachinjwa, anabaki manyoya. Akitoka yeye anabaki manyoya. Leo, leo, leo,